Mtandao umekubali?
Eh?
Mtandao umekubali? Bado nazingua. Hajaweka hata kimoja.
Jamaa anafoka mpaka na jamu.
Eh?
Anafoka mpaka na jamu.
Sasa kisa nini?
Mtandao.
Si mtandao ni wa kwake.
Anasema
Eh? Eti akabeba si clip za kuweka. Na masista juu. Sasa tukatafutie bandage.
Nilicheka sana niliposema nitamiliki magari kabula ndoto ya mchana, kasema ni ndoto ndoto, niache utoto, maana haiwezekani. Kumbe yupo msemaji wa mwisho, anaandaa kesho yangu nisibakie kama jana. Tumeuona mkono wake Bwana.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Wa watu wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naomba niendelee kuwakaribisha katika siku maalum, misa takatifu ya kumaliza msiba wa dada yetu Sara. Na kwa sababu muda wetu sio rafiki, naomba kuyasema yafuatayo. Mheshimiwa Dasi, karibu sana. Naomba kuyasema yafuatayo. Niombe kumwandaa Mheshimiwa diwani wetu wa kata hii ili aweze kuleta neno la makaribisho na kuwakaribisha wageni wetu. Neno lake litakuwa ni maandalizi tunapoelekea katika misa takatifu. Baada ya neno lake tutakwenda kuanza misa takatifu, na baada ya hapo tutakwenda kupata ratiba kulingana na maelekezo. Niombe unayepata nafasi, chukua sekunde 30 mpaka dakika moja, na yule ambaye hatapata nafasi ya kuongea kwa wakati ule wa ratiba ya mheshimiwa mgeni rasmi, wala usikate tamaa, wala usiondoke, wala usihuzunike, kwa sababu nafasi yako ipo. Tutaendelea kwa sababu mheshimiwa mgeni rasmi anayo majukumu mengine ambayo anatakiwa kuyahudhuria. Kwa hiyo tutalazimika kumruhusu kadiri ya muda wake, lakini kumtukuza sana Mungu kwa sababu amekubali kushiriki pamoja nasi, na baada ya hapo sisi tutaendelea na ratiba yetu kama kawaida. Niombe tulielewe hili kwa sababu ndivyo muda wetu ulivyo, lakini yote kwa yote tunamshukuru sana Mungu kwa sisi wote kuwepo hapa. Na kwa sababu hiyo niombe watu wa ratiba, watu wa chakula tafadhali, wale walioko kwenye foleni wasiongezeke wengine, tutazihamisha meza zitaelekea mahali pengine ili kuruhusu ratiba yetu kuweza kuendelea. Baada ya kuyasema haya, heri ya mwaka mpya. Nadhani ni mapenzi ya Mungu kwa sababu neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi 133 kwamba tazama ilivyo vema na kupendeza watu wakae pamoja kwa umoja. Mpe mkono mwenzako, mtakie heri ya mwaka mpya. Yawezekana leo ndio mnaonana, lakini yawezekana hii ikawa ni salamu mpya ya kuufanya mwaka huu ukawa ni wa tofauti katika maisha ya mtu huyu. Heri ya mwaka mpya wote. Baada ya haya, naomba nimkaribishe mheshimiwa diwani wetu. Mheshimiwa diwani wetu tafadhali, ili uweze kutoa neno la makaribisho, kwa sababu tuko nyumbani kwako, hatujavamia.
Umefanyaje? Eh? Niko Kitobo
Tunaomba kusikia sauti yako na neno lako la karibu.
Eh?
Studio utamleta mheshimiwa diwani wetu,
Eh, vipi?
Mheshimiwa Wile Mutayoba.
Flash umepata? Flash ziko pale pale wamekupa? Eh? Iko pale, naomba niachie hapo kadi basi hiyo maana inatumika usiku.
Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Mheshimiwa diwani wa kata ya Kitobo, tafadhali tunakuomba useme na watu wa Mungu ili uruhusu ratiba yetu iweze kuanza. Mapadre wamekwisha kujiweka tayari ili misa takatifu iweze kuanza. Na kwa namna hiyo tunakukaribisha sana Mheshimiwa Wile Mutayoba, diwani wa kata ya Kitobo, ili useme na watu wa Mungu.
Kwa ujasiri. Nisiseme shuhuda zako Bwana wangu, jinsi wewe ulivyonisitiri, na kama ungeniacha nisingeweza, ungeliangamia, angamia.
Wakati mheshimiwa diwani anakuja, nikukumbushe kwamba t-shirt zetu za Ijuka Omuka ziko hapo chini kwenye mwembe.
Jipatie nakala yako mapema. Usirudi Dodoma bila tisheti ya Ijuka Omuka, usirudi Dar es Salaam bila tisheti ya Ijuka Omuka, lakini basi usirudi nyumbani bila tisheti ya Ijuka Omuka Studio. Tunakwenda kwa mujibu wa misa takatifu. Tunakwenda kwa mujibu wa misa takatifu na shuka kwaya inaendelea. Watu wa Mungu, naomba tusimame. Mheshimiwa mgeni rasmi anaingia ukumbini tayari kwa ajili ya kushiriki misa takatifu. Naomba tusimame wote tuweze kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wetu wa Afya, Mheshimiwa Jenista Mhagama mbunge, akiwa ameongozana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kagera Mheshimiwa Rasi